Karibu sana, jina langu Jacob Mbuya. Hii ni Clouds Habari na sasa tunaelekea viwanjani. Na sintofahamu imetawala vyama vya soka wilaya Kinondoni KIFA na wilaya ya Ubungo UFA kuhusu nani mmiliki halali wa kiwanja cha soka cha KIFA Mburahati. Tuungane na Fatuma Likwata kwa taarifa zaidi.
Takriban wiki 3 sasa zimepita tangu chama cha soka wilaya mpya ya Ubungo UFA kufanya uchaguzi wake na kupata viongozi watakaokiongoza chama hicho kwa kipindi cha miaka 4, ambapo baadhi ya vipaumbele vya chama hicho ni kukuza soka na kutoa elimu ya soka katika wilaya hiyo. Licha ya kuwa na vipaumbele hivyo, ila bado kuna sintofahamu kuhusu mipaka ya wilaya ya Ubungo na Kinondoni, ambapo kwa sasa uwanja wa Sifa Mburahati upo kitongoji cha Mburahati kilichopo wilaya mpya ya Ubungo, lakini bado uwanja huo unatumika na kutambulika ni mali ya chama cha soka wilaya ya Kinondoni KIFA, ambapo katibu wa UFA Frank Mchaki anafafanua zaidi.
Swala la uwanja wa Mburahati kijiography huko manispaa ya Ubungo, lakini wale ndugu zetu wa KIFA na tutaki kulumbana shore uwanja. Nadhani mamlaka husika za serikali zipo, wao ndio watatoa mwongozo, lakini bado hata wakitoa mwongozo bado wale ndugu zetu tutakaa nao, tutaelewana, kwa sababu lengo ni kuboresha michezo. Lengo ni kutaka uwanja ujengwe uwanja wa kisasa.
Kwa upande wao KIFA, katibu mkuu wake Funua Ali Funua alikuwa na majibu haya.
Pale si dokumenti unazikuta kodi ya majengo na dokumenti nyingine zinaonyesha kile kiwanja ni chama cha mpira wilaya Kinondoni, na sisi tunaendelea na hilo kwa sababu ndio tunalikuta na tunaendelea nalo. Kwa hivyo vitu vingine, hiyo huu ni uongozi. Hayo mambo mengine tutaangalia huko baadaye nini kipo, lakini kwa sasa documentation zinaonyesha chama cha mpira wilaya Kinondoni uwanja wao ndio wamiliki.
Mamlaka husika zimesikia na tunategemea kupata majibu kuhusu sakata hilo la kugombea uwanja.
Mfanyakazi mmoja kutoka Uingereza amefariki dunia katika ujenzi wa uwanja kwa ajili ya fainali za Kombe la Dunia 2022 huko Qatar. Na Andy Murray ametinga katika hatua ya robo fainali katika michuano ya wazi ya Australian. Yahaya Njenge huyo hapa.
Wakati maandalizi ya miundombinu yakiendelea huko Qatar kwa ajili ya fainali za kombe la dunia za mwaka 2022, mfanyakazi mmoja amefariki dunia katika ujenzi wa uwanja huko Doha. Kamati ya maandalizi ya michuano hiyo imethibitisha kuwa mfanyakazi huyo toka Uingereza mwenye miaka 40 amefariki siku ya Alhamis katika uwanja wa Khalifa na uchunguzi unaendelea kuhusu chanzo cha kifo chake. Hii ni mara ya pili kuripotiwa kifo huko Qatar ndani ya miezi mitatu katika harakati za ujenzi wa miundombinu, ambapo mfanyakazi mwingine alifariki mwezi Oktoba mwaka jana. Inaripotiwa kuwa kamati ya maandalizi nchini humo imekuwa haiwajali wafanyakazi wanaojenga viwanja kwa ajili ya fainali za kombe la dunia. Katika tenis, Andy Murray ameendeleza ubabe katika michuano ya wazi ya Australia baada ya kumchapa Mmarekani Sam Querrey seti 3-0 na kutinga katika hatua ya 16. Katika mchezo huo uliotumia saa 1 na dakika 59, Murray alishinda kwa 6-4, 6-2 na 6-4. Ushindi huo unaendelea kumfanya Murray kupewa kipaumbele kushinda taji hilo baada ya mpinzani wake wa karibu Novak Djokovic kutupwa nje ya michuano hiyo.
Asante Yahaya Njenge kwa taarifa hizo ambazo zinakamilisha Viwanjani usiku huu, alkadhalika Clouds Habari. Nikutakie usiku mwema kwa niaba ya chumba cha habari na kwa niaba ya Harris Kapiga. Lakini kumbuka, kama haujaangalia taarifa habari, unaweza ukatufuatilia kupitia kwenye tovuti yetu ya www.habariclouds.com, kurasa wetu wa Facebook Clouds News, lakini pia unaweza ukatuma ujumbe wako wa kawaida au kupitia WhatsApp. Namba zetu ni 0798885045.